Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu hii ambapo tutakuwa tunajadili kwa kina zaidi kuhusiana na maslahi ya walimu wa JSS, na tayari wageni wameshafika hapa studioni. Kwa hivyo pia nawe mtazamaji popote pale ulipo tunakaribisha mchango wako katika mada hii, na ambapo nitakuwa nasoma ujumbe na pia kupokea simu ambayo utakuwa unapiga. Kumbuka nambari yetu ya simu inapatikana pale chini kwenye runinga yako, na ambapo nitakuwa napokea na kuweza kukuhusisha katika mjadala huu ambao unaendelea hapa studioni. Kwanza tu kuwatambulisha wageni ambao wako hapa studioni, nikianza mwisho kabisa, anafahamika kama Paklei Mugaisi ambaye ni mtaalam wa elimu, na ambaye ameketi karibu naye ni George Mambo ambaye ni mwalimu shule ya Matungulu Boys, na upande wa mwisho ninaye Paul Rangala ambaye ni mwalimu mkuu wa CBE All Saints Schools. Karibu sana. Naam, karibuni sana kwenye studio za TV47 asubuhi ya leo. Naam, kwanza kabisa mtazamaji, kumbuka kumekuwa na vuta ni kuvute ambayo inazidi kuendelea kati ya walimu na serikali ya kitaifa, na hata katibu wa elimu Julius Bitok akawa amesema kwamba shughuli ya kuwapa kazi wanagenzi ambao wamekuwepo katika internship, kuwapa kazi ajira ya permanent huenda ikafanyika hivi karibuni, na hili ni swala ambalo limekuwa likileta mzozo na mvutano katika sekta ya elimu. Na nikianza naye Paklei Mugaisi kuhusiana na swala hili ambalo linaonekana kuleta joto hasa katika sekta ya elimu. Katibu wa elimu Julius Bitok alisema kwamba shughuli ya kuwapa kazi wanagenzi JSS inaendelea na tayari Rais William Ruto ameingilia swala hili. Je, kumekuwa na written commitment ya kuhakikisha kwamba nyinyi kama wataalam na washikadau katika sekta ya elimu mnahisi swala hili litafanikishwa na serikali?
Asante sana Kirobi.
Naam.
Suala la walimu wa JSS nafikiri ni suala ambalo serikali inafaa kulishughulikia kwa sababu walimu wanajitolea kuweza kufundisha, kufunza wanafunzi, na kila siku wakiamka wanajitolea kuhakikisha kwamba wamefanya kazi ile wanastahili kuifanya.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu ambalo serikali inafaa itilie mkazo kuhakikisha kwamba imetimiza majukumu na kuona kwamba walimu wa JSS pia wanaangaliwa na maslahi yao.
Nikirejea kwako George Mambo, kauli yako ni ipi kuhusiana na hatua ya serikali kufanya vile? Hapo awali kabla hatujaanza ulikuwa umenieleza kwamba bado mgomo huu unaendelea.
Asante Bwana Kirobi, na nashukuru kwa kuniita katika huu mjadala.
Naam. Karibu sana.
Pia nasalimia wale walimu wa Machakos, wale wa senior na junior au wa JSS.
Naam.
Serikali kuamua ku extend hii maneno ya internship, kwangu mimi naona ni kutesa huyu mwalimu wa junior school. Wanalipwa 17,000 na huwa najiuliza swali, Rais Ruto mwenyewe angekuwa na mtoto wake amesomea walimu, angekubali alipwe 17,000? Kama sasa huyu mwalimu wa junior school ako hapa Nairobi analipwa 17,000. Nairobi peke yake nyumba ni 15,000, ni 10,000. Ndio maana unaona hawa walimu wengi wanachinyonga, sababu hii pesa haiwatozi mahitaji yao. Hivyo kwangu mimi na maoni ya wale wengine, sana sana viongozi wa JSS wacharidhika na hili swala la kuextend internship.
Lakini serikali imetoa hakikisho, na hapo awali umesema kwamba kumekuwa na document ambayo tayari serikali imetia sahini. Hakikisho ni gani kwamba hao walimu wataandikwa ifikapo mwaka 2026? Na kumaanisha kwamba unapendekeza serikali isitishe kuto extend kwa wale ambao wako katika internship?
Sasa sawa, hapa hatuna uhakika kuwa They will be confirmed next year. Na tukiangalia internship yenye inafanywa kwa sekta zingine, wakipewa maneno, wakisaini huo agreement ya internship, kama ni 1 year, wanakonfirmiwa na pia wanalipwa vizuri. Hivyo sisi hapa tunaona mwaka ujao tukiwa na maandamano ambayo hayajawahi fanyika hapa Kenya. Kwa nini? Hao walimu wa JSS ni wengi, na hao walimu wa JSS wanaweza ingiza president. Najua ni almost 70,000 na wako na maamuzi sana hata kwa elections. Hivyo sisi tunasema hawa walimu wanatakikana wakuwe confirmed, sababu hata tukisema imetulia, maandamano bado yanaendelea katika sehemu mbalimbali hapa Kenya, lakini serikali imefunga masikio na hawataki kusikia hayo. Hivyo next year kutakuwa na shida.
Sababu ya serikali kutofanya confirmation imekuwa ni nini hasa?
Wanasema hakuna pesa, lakini sisi tunaona pesa mingi ikienda kwa siasa. Hivyo sisi tunauliza, sisi walimu hatuna maana hapa Kenya. Angalia kama uchaguzi uliopita, ukienda huko Mbeere North, ukienda kule Nyamira, pesa mingi zilitumika. Hivyo hizi pesa zinatoka wapi? Haziwezi wekwa kuconfirm huyu mwalimu wa JSS. Hapa kuna mchezo wa paka na panya. Yes.
Naam, Paul Rangala, sijui kama una kauli tofauti kuhusiana na kile George ametaja pale.
Shukran sana Somo Paul.
Naam.
Na kwa kauli yangu ningependa kusema hivi. Kwanza kabisa niwashukuru sana vituo vya habari kwa sababu kupitia kwenu wale stakeholders wa elimu wanaweza kupata ujuzi zaidi na maelezo zaidi kuhusu masuala ya kielimu hapa nchini. Na kabla sijazungumzia haswa mambo ya wale walimu wa JSS, ningependa kuangalia huyu mwanafunzi ambaye ndiye ataathirika zaidi katika ile hali ya ku extend ile internship. Internship kwa ujuzi wangu ni kwamba unafaa kuwa ule muda ambao mwalimu ama mfanyikazi yeyote yule anapata ujuzi zaidi wa kuingia katika kazi. Na wakati wa internship hakuna job security.
Naam.
Na wakati hakuna job security, utapata kwamba huyu mwalimu kila anachompelekea yule mwanafunzi kule chini hakina uzito sawa.
Naam.
Kwa hivyo ombi langu ni kwamba hawa walimu wakiwa confirmed, atakuwa na ule ujasiri wa kwamba niko hapa kazini, na ile permanent and pensionable inamaanisha kwamba huyu mwalimu ana uhakika ya kwamba hali yake ya kiafya, hali yake ya kichapaa na hali yake ya kijumla imeshughulikiwa vyema na zile pesa atakuwa anapata. Kwa hivyo mwanafunzi kule chini atapata mafunzo ambayo yanahitajika kulingana na CBE. Na ukiangalia pia kwa undani, tukiangalia zile values na skills ambazo mwanafunzi anafaa kupata kutokana na mfumo huu mpya wa elimu, ni mambo ambayo yanaleta ujasiri mwingi katika mwanafunzi. Kwa hivyo akimwona huyu mwalimu ambaye hajalipwa vizuri, pengine kazi yake ina ati-ati, basi inaonyesha kwamba hata kule chini mwanafunzi pia atakuwa anakomaa bila kujua kule mbele kuna nini. Unaona? Kwa hivyo ombi langu ni kwamba waweze kukonfirmiwa, na kama wameahidiwa kwamba watakuwa confirmed, basi iharakishwe, kwa sababu yule anaumia zaidi ni yule mwanafunzi pale chini, kwa sababu huyo ndio tegemeo wake wa kesho.
Naam. Na ningependa pia kusikiliza kauli yako kuhusiana na kwa sababu maandamano hayo nafahamu kwamba yanaathiri pia masomo. Na ningependa kusikiliza kutoka kwako kuhusiana na swala la serikali ku extend na kusema kwamba imeahidi kwamba itaajiri walimu. Walikuwa wametoa hakikisho kwamba wataajiri walimu wote ambao wako katika internship
Nadhani kwanza
ama kuna idadi specific?
kabisa wakati Rais wa Kenya Daktari William Ruto alipoingia katika uongozi, nadhani kutoka wakati alipoingia kumekuwa na mabadiliko haswa muhimu kabisa katika uajiri wa Walimu.
Naam. Walimu, naam.
Na hiyo imeonyesha ishara nzuri ya kwamba ana ule umuhimu wa elimu katika manifesto yake.
Naam.
Na iwapo hali hiyo itaendelea, basi inamaanisha kwamba hawa wanafunzi watapata ubora zaidi, kwa sababu elimu ndio msingi ya kila kitu. Na mfumo huu mpya una misingi mingi sana, kwa sababu kwa kimombo tunasema kuna skills, kuna values na kuna attitudes.
Naam.
Na hizi zote zikiwa zinaweza kwa instill kwa mwanafunzi katika ile hali ya masomo, basi watakuja kuwa watu muhimu sana katika jamii. Kwa hivyo ule muda wote ambao serikali imesema kwamba interns wanaingia 20,000, 46,000, basi wote wanapoendelea after internship waweze kufanya nini? Kuwa confirmed. Juzi nilimsikia PS Bwana Bitok akisema kwamba preparation iko tayari na kwamba hawa with time watakuwa confirmed. Nadhani kama jamii, kwa sababu tuna stakeholders wengi katika masomo, kunafaa kuwa na ile level ya trust ya kwamba serikali ikifanya jukumu lake, mimi mwalimu nifanye jukumu langu, mwanafunzi afanye jukumu lake, mzazi, jamii. Pale kwenye jamii kuna watu wa dini, kuna watu wa biashara mbalimbali. Sote tukiungana na kuwe na level ya trust, inamaanisha basi ile misingi ya kielimu itafanikiwa. Kwa hivyo inaanza kule juu kwenye serikali na ikiteremka chini hadi kule kwa mwanafunzi. Kwa hivyo iwapo kuna ahadi, basi ile ahadi inafaa kufanya nini? Kutimizwa kwa wakati ufaao.
Naam, Paklay, umemsikiliza vizuri hapa Rangala akisema kwamba basi kuna trust kwamba serikali itawaajiri. Na lakini kama kungekuwa na trust, mbona basi isitekeleze swala hili? Na umesikiliza hapa George Mambo akisema kwamba serikali inalalamika kuhusiana na hakuna fedha, ilhali kuna siasa na mikutano ya siasa ambayo inaendelea. Naam.
Asante sana.
Naam.
Ndio, kwa Mkenya raia anaweza ona kuna pesa ambazo serikali inatumia maybe kwa mambo ya kampeni na mambo mengine, lakini ukiangalia upande wa kuajiri, uajiri mwalimu kwa mwezi mmoja, kuna mwajiri kwa ile muda atakuwa kwa kazi. Kwa hivyo utapata kwamba serikali ikisema haina fedha, basi imeweka mikakati gani ambayo itaweza kuhakikishia hao walimu kwamba sisi kama serikali hatuna pesa kwa sasa, lakini tunataka tufanye hivi. Wanaweza kuwa na mpangilio waajiri walimu wachache wa permanent and pensionable, na wengine pia wahakikishie kwamba the next financial year tutaweza tena kufanya nini, kuajiri, tuwapee hiyo kazi on permanent and pensionable terms.
Lakini tunapozungumzia the next financial year, mwaka 2027, taifa itakuwa inaelekea katika uchaguzi na viongozi ambao waliopo kwa sasa huenda wakaondolewa madarakani.
Yes. Majukumu ya serikali huwa haisimami kwa sababu kuna uchaguzi, kwa sababu lazima mipango ama the programs of the government should continue.
Naam.
So if they are going to do a pest recruitment whereby we have a certain percentage recruited on permanent terms and then it is progressive, then it is going to even give hope to the others that indeed the government means it, only that is not having the resources to be able to employ all of them at once.
Naam. George.
Mimi inapinga kauli ya Bwana Mugaisi kusema kwamba serikali haina pesa. Unajua mwezi wa 10 tuliona walimu 1,000 wakipelekwa State House na kila mmoja alipewa 10,000. Ukichapa hiyo hesabu, hata mwalimu mtoto wa nasari anajua kuna 10 million ilienda tu bure tu kwa ilikuliwa tu hivyo 10 million, na hiyo pesa ingefanya kazi kwa education. Hivyo kuna pesa mingi sana inaharibiwa badala ifanye kazi vizuri, sababu State House ilikuwa tu maneno ya siasa.
Naam.
Pengine kuongezea hapo mbele nimesema kwamba kuwe na ile hali ya kuaminiana, ile trust, kwa sababu tukiwa na trust, mimi kama mwalimu nikiwa pale darasani, Mwanafunzi lazima ni trust.
Naam.
Na mimi lazima ni mtrust ili tuweze kusonga pamoja.
Kusonga pamoja.
Na sio kwamba sisi wananchi ama sisi walimu ama wazazi tuwe tuna trust kwa serikali, lakini serikali ikose trust wapi? Kwetu sisi other stakeholders. Kwa hivyo serikali ikisema, ijue kwamba kile kitu ambacho imesema ni cha muhimu zaidi kwa mwanafunzi, sio kwa mwalimu peke yake. Kwa sababu mwalimu kama mimi kwa umri wangu nimebakisha miaka kidogo sana na nitaondoka katika kazi ya walimu.
Yo.
Na mwanafunzi pale si lazima awe mwalimu. Kuna daktari pale, kuna mkulima pale, kuna viongozi pale chini. Kwa hivyo iwapo atapata uongozi mwema kutoka kwa mwalimu ambaye ana ujasiri, na ujasiri hutoka kwa kile kitu tunaita motivation.
Naam.
Motivation inaweza kuwa ni yangu mimi binafsi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniita kuwa mwalimu.
Naam.
It's a noble profession.
True.
Hiyo itakuwa yangu. Alafu kuna ile external motivation ambayo sasa hawa walimu wa JSS wa serikali wanaitisha ya kwamba ile external motivation na hali ya uchumi na hali ya kimaisha ambayo ni reality. Hiyo reality lazima iangaliwe. Kwa sababu hiyo reality isipoangaliwa basi ita affect ile hali ya undani ya huyu mwalimu na automatically tunasema kwamba you give what you have, what you have.
What you have.
Iwapo nina furaha ndani yangu basi nitapeana furaha. Iwapo nina upendo nitapeana upendo. Lakini mwalimu kama amefinywa kiuchumi, amefinywa na ile hali ya kimaisha, basi ile stress ambayo ako nayo utapata wakati mwingine anaiweka wapi? Kule chini kwa mwanafunzi.
Kwa mwanafunzi.
Alafu ripple effect ni kwamba society itakuwa na watu ambao wako broken. Na wakiwa broken inamaanisha kwamba malengo ya kimaisha yanakosa kufanya nini? Kutimia. Na ikikosa kutimia, zile core foundations za CBE.
Kutimia.
Mimi kama mwalimu napenda CBE kwa sababu nikiangalia ile mfumo ingine yote, pale mwanzoni tulikuwa na ile tulirithi kutoka kwa wakoloni. Tukakuja 844. Sasa tuko na CBE. Inaleta mambo mengi sana kwa mwanafunzi, ambapo iwapo stakeholders wote kutoka kwa serikali hadi pale kwa mwanafunzi wakiweza kuweka mikono pamoja, basi naamini kwamba mambo yatakuwa sawa.
Na je, iwapo serikali ingekosa ku extend internship ya wanafunzi hawa, hali hiyo ingeathiri namna gani kuidhinishwa kwa CBE katika sekta ya elimu?
Walimu itaathiri pakubwa. Kwa sababu gani? Ya kwanza kabisa, iwapo nafanya kazi na kikundi fulani cha watu na hawana ile confirmation ama permanent employment, inamaanisha mimi kama kiongozi nitaweka misingi fulani kama vision ya institution, kama mahali tunataka kuwa in 5 years ama in 10 years. Kwa hivyo iwapo nina kikundi cha watu ambao tunafanya nao kazi, lakini kesho hawapo, wengine wamekuja, wakati huo mwingine tena hawapo, utapata kwa miaka 5 vision yangu itakuwa inafanya nini? Inakuwa prolonged. Na ikiendelea kuwa prolonged inamaanisha kwamba malengo ya CBE badala yatimie wakati unaofaa, basi tutakuwa tuna extend.
Naam.
Tunaongeza muda wa kufanya nini? Wa ku achieve zile success za CBE. Lakini wakiwa confirmed, basi inamaanisha success inakuja karibu na sote tutaanza kufanya nini? Kuembrace the foundations za CBE na matokeo yake katika jamii.
Mugaisi, ulipomsikiliza hapa Paul Ragala akizungumza kuhusiana na swala hili, na alikuwa amesema kwamba serikali tangu ingie madarakani tumeona walimu kadhaa wakiajiriwa. Je, unahisi kutokana na mvutano uliopo kwa sasa serikali ina nia nzuri katika kuboresha CBE?
Serikali ina nia nzuri ya kuboresha CBE kwa sababu ukiangalia ile muda pia miaka tumechukua tangu CBC kuwa introduced, there's been that doubt, is it, is it not? But I just want to make it clear that CBE is real, it's a reality that the government and the people of Kenya, and especially the parents, need to embrace it such that we as a stakeholders in it, teachers in it, we are carrying out the mission and vision that the government has put in place, the objectives, the learning outcomes of that. So if it is not intending to be able to pursue the curriculum, then I believe it will be a full wastage of, first of all, the resources put in, plus also the time lost by these learners. And therefore, at the point where it has reached, or we are at now, it is clear that the government has the will to ensure that all the learners that are in the schools or will be joining schools or will be even exiting the system are actually well prepared fully. It is upon the government and us as the stakeholders, because one of the issues that is coming out and is very clear is that this learner, as he is in the system, he is going learning or taking subjects towards a certain career. And who is directing that learner? Who is shaping that learner? It is a teacher. And this teacher has to be clearly motivated or given the resources that are actually adequate to ensure that this learner fulfills his potential, he is able to get his aspirations, his interests, and also the career path are clearly shaped. So if we do it half-heartedly, then it will mean that the end product is going to be half-baked, and therefore, what is it going to be? It will be an impact on the society. And who is the society? It is me, you, plus also all under the same government that we are having. So it is imperative that they have to take great measures. They have to be very, very strategic in it and ensure that all those who are involved in the curriculum implementation are first of all doing it correctly, and they are well remunerated. They are actually given those resources properly to ensure that we deliver on that mandate. And the learning outcomes or the outcomes that have been set out in this curriculum, the CBE, it is clearly understood and everybody is on board.
Naam, asante sana kwa mchango huo. George Mambo, ningependa kusikiliza kuhusiana na changamoto ambazo walimu wa CBE wanapitia katika kujipanga kuendesha mtaala wa CBC. Walimu hao ambao bado hawajapatiwa udhibitisho, kwa sababu kuna wengine ambao wanatoka mbali, wanaishi sehemu za mbali ili kufika pale shuleni.
Yeah, asante. Changamoto ni mingi kwa hao walimu, tukiwa tunajua kwamba wanalipwa 17,000. Okay, according to the
Hiyo 17,000 ni take home ama ni pesa ambayo imeshakata?
deployment letter ilikuwa 20,000, ikitolewa inabaki 17,000.
17.
Ukiangalia hii pesa haiwezi gharamia mahitaji ya huyu mwalimu. Ndio maana walimu wengi wa JSS wako na stress, mawazo ya kiakili, na pia wengi inapelekea kujinyonga. This month kulikuwa na mwalimu examiner hapa Machakos Girls, they were marking KPSEA exam na alijinyonga huko, na ni mambo kama hayo ndio yanapelekea hao walimu kujinyonga. Pia kuna changamoto mingi kama workload. Right now tukiongea kuhusu JSS, unajua ni grade 7, grade 8 and 9. Na unapata walimu hiyo shule ni wane. Wane. Hivyo ukiangalia zile learning areas ni mingi. Unapata sasa kama mwalimu, sasa kama mimi Mambo George ni mwalimu wa JSS. Nimeajiriwa hapo na nimesomea Kiswahili and Geography. Nikiajiriwa hapa JSS inatakikana kufundisha maths and physics. Na mimi hiyo niliachia sijui ni form 2. Sasa hapa kuna changamoto. Unapata the running yenye inaendelea huko, sio, it is not intending to at least transform the or impart the skills that are required. So hao wanafunzi wakimaliza kuna changamoto.
Pia kuna like the laboratory. Unajua kuna shule zingine hapa za JSS hazina lab, na hiyo ni changamoto kubwa sana. Unajua leo kuna mtihani inatolewa ya KPSEA. I think ni leo Thursday. Na walifanya practicals. Nyinyi mnatakikana kufanya research, muangalie hizi shule za KPSEA walifanya practicals. Labda kuna zingine zilifanya practical hewa sababu hawana laboratory. Those are infrastructure and resources. Tayari Mugaisi amesema hao watu walimu tumesema wako understaffed, ni wachache, na inapelekea wao wa kufundisha masomo yale ambayo hawakusomea. Na kuna hii kitu tunaita retooling. Sio wote wamefanyiwa retooling wajue jinsi ya kufundisha CPE, na hiyo ni changamoto kubwa. Pia hapa kwa JSS kuna ile tunaita career progression. Ukiajiriwa una proceed kivipi, una grow kivipi mpaka ukue principal. Hiyo hawana clear career progression. Sisi kama walimu wa senior tukiajiriwa tunaingia C2. Baada ya miaka 3 unaenda C3. Sasa tunaenda C4 hivyo hivyo. Na sisi tunalalamika sana sababu hizo ngazi ni mingi. Kuwa principal unapata uko na 58 years. So kama unapromotiwa ni miaka 2 ndio uretire, sababu tunajua walimu wana retire at 60. Hivyo hao walimu hawana career progression na ni changamoto kubwa. Na hiyo pia ndio wanalilia sana. Wanataka wape. Na kuna TSC. Sasa tujui TSC inafikiria nini kuhusu hao walimu wa JSS watakuwa promoted kivipi. So they are assuming that
Msimamo wa TSC kwa sasa mpaka sasa hivi ni gani?
msimamo wa TSC. TSC hawajatoa msimamo dhabiti kuhusu career progression ya hao walimu. Yeah. Hakuna hiyo progression hata hao walimu. Hakuna circular or guideline about their transfer. Mwalimu akiajiriwa in school A, hakuna kitu kinasema ataweza kuwa transferred to school B kivipi. Hivyo kuna changamoto. Hii changamoto imepelekea walimu wengine familia kuachana, wale ambao wameoana. Sababu unapata mwalimu aliajiriwa Nairobi, bibi yake ameajiriwa Kisumu, sasa anajaribu kuitisha hii transfer at least waende pamoja, lakini TSC hawataki kupelekea familia kutengana, na hilo ni changamoto kubwa kwa hao walimu.
Nitakuwa narejea nawe Rangala kuhusiana na swala hili ambalo George ametaja hapa sasa solution, manake pia kuhusiana na hili swala la retooling, nadhani mwaka huu, katikati ya mwaka huu, hilo ni swala ambalo lilikuwa limeangaziwa na Wizara ya Elimu kwamba kutakuwa na retooling kabla ya wanafunzi kuelekea gredi ya 10. Lakini kwa sasa wacha tuungane naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo ambaye yuko katika kaunti ya Nakuru kwa njia ya simu atujuze mengi zaidi. Mike, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina. Naarifiwa kwamba tunaungana naye moja kwa moja. Mike?
Naam, asante sana Kirobi. Kweli kabisa tunakujia kutoka jiji hili la Nakuru, na nyuma yangu kama unavyoona ninaungana nao baadhi ya walimu wa JSS katika jiji hili waweze kunielezea pengine mstakabali wao ni gani, mipango yao ni gani na mikakati yao ni gani kuhusiana na mgomo ambao unaendelea kuvuma unaotarajiwa kufanyika Januari. Serikali imetoa ahadi kuwa itakuwa inasuluhisha matakwa yao katika mwaka wa kifedha 2026 2027. Je, maoni yao ni gani? Nikianza na wewe msemaji wa JSS, asante sana kwa kuungana nasi. Pengine mpaka sasa mwelekeo wenu ni gani?
Asante. Kwa majina ni Stanley Metobo, I'm the spokesperson wa JSS Nakuru County. Na msimamo wetu ni ule ule kwamba the government iko katika program ambayo ni illegal. Unapoangalia koti ili pronounce itself on 17th April 2024 kwamba program ambayo inaitwa internship is illegal and unconstitutional. Kwa hivyo tunasema kwamba itakapofika Januari mnamo tarehe 5, wakati ambapo shule zinafunguliwa, walimu wa sekondari ya msingi tunaweka our tools down so that the government can listen to us. And we are saying that this government should obey court orders. Na serikali hii ina historia ya kuto obey court orders because the government, the court order, the Environment and Labor Relations Court ili pronounce itself na ikasema the TSC has no mandate to give a teacher a contract ambayo inaitwa internship. Walisema kwamba serikali ama TSC imepewa mandate ya kuemploy teachers only on permanent and pensionable terms. Kwa hivyo tunasema kwamba mnamo Januari itakapofika, ili CBE iweze kuendelea vizuri, ili JS iweze kuendelea vizuri, tutaweza kuenda kwenye streets, we will down our tools so that serikali iweze kuwapatia permanent and can you imagine mwalimu ambaye amesoma na akapita shule yake vizuri anapewa a stipend of 17,000? In a city like this one, 17,000 atalipa rent, ama ni chakula atakula, ama ni watoto atapeleka shule, ana familia changa, familia ndogo. Sasa atafanyaje ili kwamba familia yake naye aweze kukimu mahitaji yake?
Hebu acha tusikie kutoka kwake. Kirobi huyu ni mwalimu mwanagenzi kwa maana ya intern JSS. Wanasema kuwa mnalipwa shilingi 17,000. Pengine hilo ni kweli, na kama ni kweli, umekuwa ukijikimu vipi hapa mjini?
Asante sana kwa majina ni David Kamau. Mimi ni mwalimu wa intern hapa Nakuru, na nikipenda kusema ni kweli tunalipwa shilingi 17,000, na hiyo pesa ni kidogo sana. Ili kuweza kujikimu ni lazima tuchukue loans from other institutions. Right now we are sinking deep into loans na that money cannot sustain us. And then the government promised us 1 year internship and then they will employ us on permanent and pensionable. Right now wametuambia to renew our contracts. So this is again 1 year extra of loans and debts ambayo tunaendelea kuingia ndani.
Natumai tu mtasaidika. Pengine serikali imesema kwa sasa haina pesa na itakuwa inashughulikia mahitaji na maslahi ya JSS kufikia mwaka wa kifedha 2026 2027, na muweze kurudi shuleni Januari, msiweze kufanya maandamano wala kugoma. Maoni yako ni gani?
Okay, thank you so much. Kwa majina mimi ni Robert Makoha Wangoho. Mimi si mwalimu wa JSS, mimi ni rais wa bunge la mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Na kwa sababu hawa walimu wa JSS ni ndugu zetu katika jamii, we are concerned as a community because their well-being determines the well-being of the students when schools open. Therefore, it is quite unfortunate that the president can spend a whopping 50 million campaigning during the by-elections, taking lunch with his team worth 200,000 per meal, at time our teachers who will have to make these students also become professionals in a near future, lacking behind in everything. Look at what this teacher said, that they rely on loans, loans whose interests are also higher courtesy of the president since he assumed the office. Now, how do you tell the people after they have persevered 12 good months that you are again renewing their internship what? Process? And I also heard Madam Mitei, who happens to be the CEO of TSC, claiming that being an intern teacher does not necessarily mean that you get employed by the government or the TSC. Those remarks are so provocative to a teacher who is starving. How can 17,000 sustain somebody staying in a city if some of these people wana fuel 17,000, mtu ana fuel gari yake na 17,000? What about this teacher at time? Their statutory deductions are yet to be mentioned.
Asante sana.
Yeah.
Pengine niweze kurudi kwako msemaji. Mpaka sasa mliweza kubadilishwa kutoka bima ya Minet mkaekwa SHA. Pengine kwa muda huu mfupi ambao mmekuwa ndani ya Minet iko vipi, nafanya kazi?
Asante sana. Since we were transitioned from SHA, from Minet to SHA, the status quo still remains the same. Nimetafuta matibabu as a person, nimeenda pale Valley Hospital ambayo ilikuwa noted kwamba our services are being offered there. I've gone to three facilities within this county ambazo zilikuwa enlisted kwamba zitatupatia services ya mwalimu comprehensive cover. Lakini as we are speaking right now, I have not seen that service taking effect. And we are saying that kama serikali kwa hakika inajali walimu na inatujali na inajali maslahi ya walimu, number one, internship program iwe prohibited, walimu wawe employed on permanent and pensionable terms. Hii SHA, if it has to work, then serikali iweze kuifanya the way it is on paper. Ikiwa implemented vile ilivyo on paper, then we will have something to celebrate. Otherwise, kama walimu wa Kenya, tunasema kwamba this government needs to take us seriously, especially walimu wa JS. Tunasema kwamba permanent and pensionable terms for intern teachers. Tunasema kwamba JSS ipewe autonomy so that we are autonomous in everything that we do, so that the CBE education can take effect. For CBE to work, let teachers be given their rights as they deserve them.
Naam, asante sana Kirubi. Ni walimu wa sekondari ya msingi kwa maana ya JSS pamoja na baadhi ya viongozi wa jiji hili, umesikia wakiweza kusema kuwa mgomo ambao ulioratibiwa kufanyika Januari wa walimu wa JSS utakuwa unaendelea na watarejea shuleni hadi pale baadhi ya mishahara yao itakuwa inaongezwa. Vile vile walimu wanagenzi waweze kupewa kandarasi ya kudumu, vile vile wakilalamikia bima ya SHA, manake baada ya kutolewa katika bima ya Minet Disemba mosi na kuweza kuwekwa katika bima ya SHA, baadhi yao wanasema kuwa hospitali ambazo wamekuwa wakienda kusaka matibabu hawajakuwa wakipata. Kutoka katika jiji hili, kwako Kirobi.
Na Mike Chialo kwa kuwahusisha washikadau katika sekta ya elimu kuhusiana na mjadala huu komavu ambao tunaendelea nao hapa studioni. Nikirejea kwako Paul Rangala, mwalimu mkuu wa CBE All Saints School. Ningependa kusikiliza kauli yako kuhusiana na athari. Manake yule mwalimu pale wa JSS anasema kwamba umelazimika kuingia katika mikopo. Ni sahihi kwa mwalimu kuchukua mkopo kulingana na kiwango cha pesa ambacho anachukua?
Shukran sana Pole.
Naam.
Ni jambo la kimsingi na linatisha kwa kiasi fulani, na nadhani taifa nzima saizi linasikiza kilio cha hawa walimu wa JSS.
Wa JSS.
Na kwa hakika nadhani hali ya uchumi ya Kenya na jinsi watu wanavyopitia magumu ni jambo ambalo si geni, kila mmoja anafahamu vyema vile hali ya uchumi ipo. Kwa hivyo 17,000 hata ukichukua mkopo unaichukua wapi? Ukishaichukua unailipa vipi? Internship hujakuwa confirm. Nadhani hilo ni jambo la kimsingi ambalo serikali inafaa ichukulie kwa kina, kwa kina zaidi, kwa sababu hiyo ni frustration, na frustration inafika kiwango fulani ambacho Bwana Mambo hapa alikuwa ametaja hapo mbeleni kwamba depression inaingia, suicide inaingia, na iwapo tuseme kwa mfano mimi ni mwanafunzi alafu nina mwalimu darasani alafu nisikie kwamba yule mwalimu wangu ambaye alikuwa ananifunza somo fulani amejitia kitanzi, unadhani ni picha gani itaniingia mimi kama mwanafunzi? Unaona, kwa hivyo hali hiyo ni hali ambayo inatisha na serikali lazima ichukulie kwa makini, kwa sababu sisi kama tuseme kwa mfano kuna walimu wa shule za kibinafsi kama sasa mimi kutoka All Saints Embu, alafu sasa kuna hao wa JSS wa serikali. Nadhani watoto wote ni wa serikali na sote lazima tuhakikishe kwamba lile lengo ambalo mfumo huu wa elimu unafaa kutimiza iweze kutimia, iwe ni kwa shule za kibinafsi au katika shule za serikali.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Paklei Mugaisi, ningependa pia kusikiliza kauli yako kuhusiana na swala hilo. Sijui kama una maoni tofauti, na pia naelewa kwamba kuna wale wanafunzi ambao wamechukua HELB, ambao walisoma nayo HELB, ndiposa wakaweza kupata kazi hizo.
I sympathize with those teachers
Naam.
in the sense that You have responsibilities. When you graduate, there's a lot of joy from your family members that you are going to come back and support. But now when you find that what is coming to you after 1 month, you can't sustain. And then people look at it and say, hey, what is it that this person is doing? So you realize that the challenges that these teachers do face are quite enormous. And for them to be able to deliver, as I've said, then proper programs must be put in place to support them with a view that they are handling learners. Remember, if anything is taught the opposite of what is required because a teacher is dissatisfied, you are harming that learner lifetime. So you find that the impact or the effects of that, the moral lack of morale will make the learners be able to suffer a long time or in their lives. So you realize that for us, like as a school, we looked at this curriculum and we looked at the changes that are likely, challenges that are likely to occur or come in future. And the school was able to start mitigating on some of them. For example, if I look at the teachers in the JSS, they have also been thrown in the deep end of teaching a new curriculum, which is totally not actually what they were trained in college. Then they are thrown in the deep end, like my friend here, George, put it, you are going into teaching of subjects that you are not trained in. What are you delivering? You'll be delivering the knowledge of Form 2, Form 3 to those students, the ones that the knowledge that you acquired while you were in high school. So for us as an institution, Brookshine, what we've done is we were able to put measures early to ensure that we retool our teachers appropriately and in time, that they understand the curriculum way before even we conclude the first phase of grade 9 or the JS. So with that, it gives them puts them at an advantage position to be able face any other challenge that would come along the way. And one thing that the institution has been able to put in is to ensure that the resources which lack again at the JSS, when these teachers are also being put in institutions, put there to teach, but you find that the resources are meager. Our institution has been able to mitigate that by putting these resources in place so that the learner is not going to suffer in the learning process. We also realize that infrastructure is a key thing that also affects mainly these changes. Remember, we are talking of a school that is in the middle of a system. That is, we have the primary, and then we have the senior or the former high schools, and this one is coming in between as its own. So you realize that most of the resources and infrastructure are like being shared from the primary school, and then you are bringing in teachers who are not really conversant with the entire curriculum to be able to carry on with that. You find that at some point we may be missing the clear path that we need to follow in. So the institution where I come from is put in that, looked at all those, and was able to have a roadmap that is going to find solutions to these challenges that were being faced. With the issue of pay, I think the government has to work something towards that. You see, we are talking of mental health.
His teacher is going home and meeting his family.
Naam. Naam, shikilia hapo Mugaisi kidogo, nitakuwa narejea kwako, lakini kwa sasa wacha tuvuke moja kwa moja tumsikilize.
Yes.